Masala mwezi mupate kirunji na kahonzi, kuna safari ya kwangira Mombasa idzafika.
Achama hindeni, hindeni zhomu, 500.
The Giriama are one of the nine Nilotic groups that make up the Mijikenda tribe. They live in fortified villages known as kayas. The kaya serve as a holy shrine for offering sacrifices to appease the gods, as well as sites for cleansing the unpurified members of the kaya. Our 6 hours journey to locate one of the Giriama kayas leads us to the deep forest of Mlima wa Ndege in Ganze constituency, Kilifi County. As we drove deeper into the forest, the path became impassable to the point that we are forced to wade into the flooded road to confirm the depth of the potholes.
Hapa ni mbaya.
Hapa hawezi jaribu.
Hawa mama wanakuwa wametoka mbali.
The drive through the terrains and the meandering roads turn tiresome.
Hii ndo mbaya zaidi ama kuna ingine bado?
Hii, my friend, hii ni mbaya.
We tune to music to keep our spirits alive.
Au bana?
We finally arrived at Kaya Godoma, only to find fatigued elders almost losing hope as they patiently waited for us. They warmly welcome us.
Zho mudzokala munanena ndo amala zhuri kwanza.
As they ushered the men to sit on the traditional four-legged stools, while the women were to sit on the mat.
Katobaya msabaha.
Poleni kwa kuwaeka.
Si tuko nyumbani hapa.
Ni sawa. Nashukuru Mungu tumepata wazima. Tumekuja na
Before anything is done, the Kaya elders have to make things clear.
Kwa wakati huu tunaenda kuomba, kwa sababu hatuwezi kufanya jambo kabla kuweka mbele Mungu.
Taireni, taireni, avoywaye ni Mulungu, avoywaye ni Mulungu, taireni za Mulungu.
By reading out the Kaya customs and traditions that all visitors have to abide to.
Ndiye mzee wa Vaya. Huyu mzee hapa tuna koti ya kitamaduni, na huyu ndiye ambaye ndiye mwakilishi mkuu wa koti. Wale kama mtasikia kwamba kuna Kaya Godoma ambayo inahusika sana na kuweka amani kwa wale wazee ambao wanashutumiwa kwamba ni wachawi, basi huyu ndiye ambaye anaweza kutoa ule mwongozo, ndiye kama jaji mkuu wetu. So sisi pia katika ile koti letu la Customary Law Court number 1, huyu ndiye ambaye anashikilia zile kesi ndogo ndogo kwanza, alafu baadaye itakayokuwa imeshindikana ndio anapeana kwa mzee wa Vaya.
Thereafter, the head of the council reiterates that the introduction of all members is compulsory. The visitors are entertained as the music department takes the stage to showcase their talent. All this is done outside the kaya.
The location of the Kaya in the deep forest is symbolic. The elder says it allows the elders' spiritual well-being of the community as well as preserving holy shrines. The path leading into the Kaya remains holy, and at this time, I come to witness firsthand the strict adherence to the customs. Kaya Godoma is a sacred place found at Murima wa Ndege in Ganze constituency. The policy here is vua viatu ndio uingie ndani.
Twendeni. Mbona nyinyi mwatoka? Twendeni.
Everyone is expected to leave their shoes at the entrance of the Kaya. Wearing of shoes is strictly forbidden, while women are not to wear trousers. The elders are tasked to enforce the red tape for the Kaya, which include a ban on wearing shoes beyond the gate of the Kaya, a ban on livestock in the Kaya. Elders must abstain from sex on the night preceding a ceremony, as this could compromise their purity. All cooking and serving of dishes must be done using traditional items such as clay pots cut from coconut shells. It is a taboo to bring in flames from outside the Kaya. It is a taboo to cut trees in the Kaya without the blessings of the elders. Firewood in the Kaya forest is collected only to be used in the Kaya. Firewood collected must not have thorns. They are harvested from the periphery of the village, and women must use the same path to their return. A shrine is erected and maintained at the Kaya Godoma. The shrine houses sacred objects of the community associated with administering oaths and only accessed by spiritual elder. The shrine also serves as a place of prayer where elders converge to call upon the ancestors to bestow blessings, plea for pardoning or revelation during invasion of calamities in the Kaya. Kaya Godoma is run by a constitution that stipulates laws on how to handle cases within the Kaya and the neighboring villages. The courts are Supreme Court or Vaya and Customary Court or Gohu. The Supreme Court of the Kaya is made up of judges selected by the council. After vetting, they take the oath of office administered by a spiritual leader who is the head of Gohu.
Sisi tunazo katiba, tulizitunga sisi wenyewe kwa sababu hii kaya haikuundwa na mtu mwingine, bali ni sisi wenyewe tuliketi na tukaona kwamba lazima tuendeshe mipango yetu kitamaduni. So tunachukua mambo ambayo ni ya nyuma ambayo wazee wetu walikuwa wanaiendesha. Tunacho kitengo cha koti ambayo inaitwa Kaya Godoma Customary Law Court number 1. Yeye ndiye ambaye anahusika hasa na kutoa mwelekeo ama uamuzi wa mtu ambaye amekuja kama mshukiwa. Je, huyu anaweza kufanywaje? Pia vile vile kitengo cha pili ni cha Gohu. Gohu ni yule mwanachini wake ama mwanachini wa Vaya ambaye anashikilia nafasi ama shughuli zile za ndogo ndogo ama cases ndogo ndogo. Baadaye uamuzi, kama imeshindikana, basi uamuzi huo unaenda kwa yule mzee wa Vaya, ndiye ambaye atatoa uamuzi wa zaidi. Hata kama ni polisi, tutaenda polisi, ama hata kama ni kurekebishwa, ama kama ni kusafishwa ama kuoshwa yule mtu kama mshukiwa, yeye ndiye ambaye anatoa uamuzi. Pia kitengo cha pili ni, ama cha tatu ni kitengo cha waganga. Kuna waganga, yule mganga ambaye anahusika hasa zaidi na kuosha yule mtu ambaye amekuja hapa kama mshukiwa, yeye pia ndiye ambaye anahusika na kumuosha ili asiroge ama asirogwe, kama itakuwa imepitishwa na wamekubaliana ile jamii zao. Pia kuna nafasi nyingine ya uganga pia ya wale ambao huwa ni kama ramli. Mtu kama amekuja kama hapa mshukiwa ama amekuja kwa tatizo lote, so kuna wale waganga ambao ni wanaendesha mambo ya ramli, ndiye ambaye atamwangalia kama ni kweli ama si kweli, na hata tatizo lingine ambao liko Kwa mfano, mtu ambaye ni mgonjwa, anajihisi kwamba ni mgonjwa, akija pia anafanyiwa uganga.
The Gohu also act as advisors of the Kaya judges, overseeing ceremonies in the kingdom, act as intermediaries between the Kaya members and the gods, appeasing of gods during aggression or calamities. Unlike urban courts, where judges have an expiry term in office, in Giriama, Kaya judges serve until his demise. The Supreme Court handles high cases on land, claims of witchcraft, land disputes, intercommunity conflict, and tension in the kingdom.
Kesi ikiletwa kwenye kaya, yawasilishwa kwa govu ama yaletwa kwa kaya kwanza?
Inaenda kwa kaya. Na akitoka kwa vaya, lazima ni moja kwa moja itaondoka hapo, kwa sababu gohu nde mwenye mkubwa, hiyo vaya nde mkubwa. Na akikalia kesi, na kesi kama inamshinda, lazima atesukuma mbele.
Judges of both courts have unique qualification.
Gohu lazima kuna wazee watamutia kwenye pala, sasa unahaswa gohu. Vaya lazima unahagizwa. Ukiwa huko ndani ya pala hivyo, unahagizwa. Ndio unapewa chama cha vaya.
Gohu ni mtu ambaye amekuwa mzee.
Endelea, endelea.
Sasa kuna masharuti ambayo ni ya kizee, inatoka kaya.
Endelea.
Halafu wale wazee waseme, wewe kunaitwa kuhagiza. Wewe ushakuwa mzee, utahagizwa gohu. Wengie gohu.
For the chairperson of the Kaya, the constitution is clear on his election.
Kulingana na katiba yetu inasema ya kwamba mtu akijiuzulu ama kufa ama kufariki, yule naibu wake anashikilia nafasi hiyo kwa muda wa miezi 3, alafu uchaguzi waandaliwe. Uchaguzi unafanyika kihiari, kwamba nafasi fulani kama ni ya wenyekiti, inatangazwa kwamba kuna nafasi ya mwenyekiti. So ikifika ile kama ni siku ya kikao kama leo, watu watakuja. Hapa tuna members 105. So wanakuja, alafu wakati wa kupiga kura tunaweka wazi kwamba ni fulani na fulani wanataka ile nafasi ama fulani na fulani, ama wao wenyewe wanaweza kutaja fulani nataka awe kama kiongozi wetu. Mwingine atasema fulani nataka kama awe kiongozi. So wale wawili ama watatu ambao watakuwa wametajwa wataenda kando, alafu huko sasa wale wanachama waanze kuchagua mmoja baada ya mwingine, alafu na kupiga kura. Wao watapiga kura kwa aidha njia ya siri namna ile, ili yule atakayepatikana mshindi ndiye kama kiongozi. Yule ambaye atakuwa amechukua nafasi ya pili kura kwa wingi ndiye atakuwa kama mwenyekiti mdogo. Kazi ya mwenyekiti kawaida ni kuitisha mikutano na kuiongoza, pia vile vile na kutafuta misaada. Na awe ni kama ambaye ataenda kufungua account na kuenda kutoa pesa benki. Hizo ndizo kazi za mwenyekiti, hususan kuitisha mikutano na kuiongoza na kutafuta ufadhili.
Katana says practice of African magic is part of their culture.
Na hata Biblia tunasema kwamba uchawi ulikuwako, uganga uko, si unaona? Hata kwa Biblia inasema hivyo. Lakini sasa siku hizi wanaona, yani hawatambui kwamba hata uchawi ulikuwako, kwa Biblia inasema hivyo. Unaonekana tayari wewe ni mchawi. So hiyo ni challenge kubwa ambayo utakuwa una ujumbe mzuri. Na hata kwa viongozi unaweza kwenda kwa ofisi mingine, ukiingia kama umevaa kama hivi, unaonekana tayari wewe umekuja na uchawi. Badala ya kwamba wakusikize, wajue ule mwelekeo nao, unaonekana tayari wewe ni mchawi.
Cases of witchcraft are handled with weightiness and procedures are followed as stipulated in the Kaya Constitution.
Kwa sababu tuna koti, yule mtu akija hapa kama mshukiwa, si amekuja, ni lazima tu wale jamii zao pia tuwapate, kwa sababu hatuwezi kuamulia kesi ama kuamua kesi kama mwenyeji hayuko, kwa sababu Huyu amekuja kama mlalamishi kwamba amekuja ama amekuja kwa sababu ameshukiwa kwamba ni mchawi, lakini sasa yule mlalamikiwa ni mpaka afike hapa. So akifika sasa ndio tutamuuliza huyu ambaye amekuja kama mshukiwa, amekuja kwa sababu ya shida fulani. Sasa wanaongea kati hawa wawili, zile historia zao, hiyo historia yao ndio tutajua ama inaweza kubainika kwamba huyu mtu ni mchawi ama si mchawi. You see? Lakini zaidi sana, kwa sababu hakuna mtu atakayesema mimi ni mjinga. Ni mfano, eh? Ni lazima mtu amwambie wewe ni mjinga na sababu zake. So kama huyu amemwambia mwenzake kwamba huyu ni mchawi, lazima kuwe kuna sababu zake. So ataongea zile sababu zake, huyu labda pengine atasikana, aseme mimi hayo siyajui. Kuna kitu fulani kama kiapo tuko nao. Kuna kuidhinisha, sisi hapa tuna kiapo. Na ni lazima wale jamii zao wakubali, kwa sababu pengine amekuja hapa kwa muda wa mwezi ama siku za kuhesabu, alafu labda pengine hawatakubali kwamba ale kile kiapo hapa, wataona kwamba tumemwonelea ama tumempendekezea, si ndio? Tutamrefer tu kwa wengine ambao ama sehemu nyingine ambazo kuna viapo kama Mombasa iko, Mariakani iko, so ona. Na kwa sababu wale wanatujua, tunaandika barua hapa, tunamshikanisha yeye mhusika na yule mtu ambaye amekuja kama mlalamishi, alafu na mzee wa hapa, alafu na askari wa hapa. Tunaandika hiyo barua, tunamwambia, tunamrefer, nenda nao. Sasa anapelekwa. So kule basi ndio kutakuwa na ule uamuzi. Si kila mmoja ataenda ongea vile anavyojua. Yes. Pale uamuzi utakuwa. Sasa kabla hatujaenda kule, uamuzi sasa ni wale wa koti. Hawa wazee ndio watasema, okay, kulingana na hizi historia ambazo tumeona, huyu anasema mimi naona hivi na hivi na hivi, na mzee ndiye mhusika. Huyu naye atakuwa anasema mimi siyajui. So, si hayajui. Sasa hawa watakuwa, hatuwezi kuamulia kwamba wewe ni mchawi ama wewe si, huyu si mchawi. Hawa wawili ama huyu mzee ndiye ambaye atatoa ule mwelekeo kwamba kesi hii kumalizika lazima muende kwa kiapo. So hapa kuna kiapo. Kama hapa mtakubali kula hichi cha hapa ni sawa sawa. Akikataa akisema sababu hapo amekuja kitambo, anaweza kuwa mkampendelea, tutamrefer sehemu nyingine. Tunamwandikia barua, anaenda. Sasa kule sasa kikienda kikamshike huyu mwingine ambaye alikuwa anasema mwenzake ni mchawi, kitamshika. Kama kwa mfano huyu si mchawi. Kama huyu alikuwa ni mchawi kweli kulingana na ile madai yake, itamshika. Wanakuja hapa tena, alafu tuje tuketi.
And for those who fail to honor the summon, the legal arm takes effect.
Ijapo katiba yetu inasema ya kwamba ni kwa muda wa miezi 3 tuwe tushakamilisha ile kesi. Lakini sasa wakati mwingine haiendi hivyo, kwa sababu mpaka tuwapate wale wahusika waje. Kama pengine hawaji, sisi tuna njia nyingine, tunawaita mara ya kwanza kupitia kwa barua, kupitia kwa chifu wao. Kama hawaji, mpaka ule muda ukipita, sasa itabidi sisi tuchukue hatua ya kwenda polisi. So tukienda polisi, itakuwa sasa hiyo kazi yetu imeisha. Itakuwa sasa ni mambo ya serikali yenyewe. Kwa sababu wewe umeitwa mara mbili tatu hukuja, inaonyesha kwamba wewe ndio adui ambaye unaua wale wazee. Ndio hutaki kuja.
Kesi namna hiyo, kama mtu unaambiwa lazima wewe ulimkosea fulani, lazima utampatia kitu fulani, aseme mimi sitakubali. Haya, na hatuwezi kumlazimisha. Lazima barua itaandikwa na muhuri, itiwe muhuri, inapelekwa polisi. Na ni moja kwa moja basi. Akifika polisi, anahojiwa, ni moja kwa moja kotini.
Na wakati wa kuamua kesi, pale mwishoni kila mtu ameshatoa mapendekezo yake, huwa mnaamua vipi kesi? Mwapiga kura, mwafanya vipi?
Kama tunaamua, kila mtu anatoa wajibu wake, tunatizama huyu fulani hana haki. Sasa, na tunaondoa hapa, kwenye hapa kikaoni, tuko hapa, tunaondoa waende kule kando. Basi tukipanga, hata tukimaliza, huyu fulani hana haki, lazima tunawaita. Na mimi nitakaa pale na nianze kuongea. Kila mtu nimwambie haki yake, tamalize na atasulumiza Kigiriama. Haya, tutamwambia fulani ulikosa haki.
Kwa sababu fulani, sababu fulani. Haya, ende kando na watu wake, ajifikirie, aone ni sawa, aje akubali, tuimalize hapo. Akikataa, tunamwambia lazima tutaisongeza mbele, hakuna lazima.
But there are those who fall foul of being accused of being witches, with the aim to disinherit the family or the person.
Nilikuja nikawekewa barua kama pale kwa geti hapo, kaambiwa barua pale. Barua ikapatikana asubuhi, ikisomwa inasema, huyu mtu basi anasema hivi, "Mimi ilikuwa siko, niko safarini, lakini nimekuja sasa, niko huku. Kwa hivyo ujue hii wiki haitamalizika, nitakuja nikumalize." Hiyo barua inasema hivyo. Sasa ile barua ikanigutusha, nikaichukua, nikaipeleka kwa sub chief.
Walikuwa wananifukuza tena mauze ile shamba, sababu ule uchawi ulimalizika. Waliniambia ni mchawi, nikatoa pesa, tukaenda kwa kiapo kikawashika. Haya, sasa kuna uchawi tena hivi? Lakini ndio makaanza tena, sababu malikuwa mataka nikimbie, machukue ile shamba yangu mauze. Na hivi makata makauza, makagawanya pesa. Mimi mwenyewe nasumbuka.
Kaya Godoma now remain a refuge center for those alleged to be practicing black magic. But the question remains, is the society really determined to bury this act of faith? Tonight, the preparation for a cleansing ceremony is underway. A goat must be provided by the visitors to the evening feast.
Sasa utamsikiza mzee kama ataongea ila.
Before the goat is slaughtered, the elders have to recite sacred prayers to call upon the spirit of the ancestors.
Ni shukurani kubwa, na nyinyi watu wetu mkuwe salama salamini kabisa, na mzee Misanze pia na wageni wako siao, mkuwe salama.
The goat is then led to the ritual site for slaughter. This exercise is led by the elders, but the visitors must be represented. In this case, my cameraman could not evade this, as he was the elders' choice.
Ukifika hapo unazungukia tu hapo, unapiga kona on your
Ameshindwa. Kwa baba,
Ni
imani ile maka. Sina mwingine tu kwa.
Hai. Ni vizho, ni vizho. Kishu nacho kinapata kama.
Hebu rudi nyumbani. Unafanya nini barabarani na nimekuambia ufuate direction, umeniambia unajua. Alafu saa hii ni usiku.
Katana says at this point, traditions must be followed to the letter.
Lakini rasmi ni mzee mwenye mji ndiye ambaye ana ruhusa ya kuchinja mbuzi ama ng'ombe ama kuku pia, mwenye mji.
Kama yeye hayupo, hakuna mtu mwingine?
Kama kuna ana ndugu yake ama mtoto mkubwa, hiyo inaenda kiheshima, kwa sababu kama wewe mgeni, kama vile ambavyo mgeni umekuja, siwezi nikashika tayari kuku na nikamchinja kule. Hujui kuku yule yuko kinamna gani ama alikuwa anachinjiwa nani. Si waona? Kwa sababu ya uaminifu na heshima, ni sharti Nije kwako, cha kutsindza kare. Ni sharti nije kwako, nije nikupatie kama ni kuku, si ndio? Nikwambie, karibu, kwa sababu wewe mgeni wangu, nimekupatia huyu kuku uchinje na ukule. So wewe mwenyewe utasema, either wewe mwenyewe unaweza kujitolea kwamba unachinja, ama useme, "Okay, nashukuru, endelea." So ile ni heshima ile.
As the skinning goes on, the women are busy with their kitchen duties. There are certain parts of tonight's feast that women will never have a taste of.
Kuna sehemu kama ini, hailiwi na wakina mama, na kama italiwa na wakina mama, mpaka ruhusa itoke kwa wazee, aione kama zimepikwa, basi ziko zote, kama vipande kama saba vimekatwakatwa vile, alafu ndo anaweza kusema hiki, okay, nendeni mkatumie. So alafu na kuna ile ulimi, ulimi pia ile ni kithibitisho kwamba nyama iko salama, kwa sababu kuna hisia nyingi ambazo labda ule kuamini mtu, onyesha kwamba labda pengine kuna nyama fulani ambazo labda pengine umezitoa zikaenda kwa njia nyingine za mkato.
Njia nyingine.
So ukitoa ile ulimi, basi kama ni bwanako, basi atakuwa amekuamini kabisa kwamba huna njia nyingine mbadala.
Elders say this kind of ritual is meant to appease the gods in preparation for the cleansing exercise ahead. All the spiritual elders who will partake in the exercise must be at peace with the gods. Besides, they have to ensure fire is lit for the overnight vigil.
Ino ni muda kuona baba una pale za nini?
The meal is only served using traditional utensils. In our next episode, we'll take you to the holy shrine in the Kaya Godoma. The shrine used for cleansing purpose. During this exercise, funeral songs are sung while those late to the ritual remain blindfolded throughout the entire exercise. Reporting for Culture Quest, I'm Levis Msumba.